Shalom shalom, watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Mtu wa Mungu kokote kule uliko na unakonisikiliza, ni kusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Na leo tunaenda kuangalia ndoto 10 kwamba mtu anataka aharibu future au hatima ya maisha yako. Ndoto 10, mtu amejipanga au kuna watu wamejipanga au watu wa giza au maadui wamejipanga ili waharibu future ya maisha yako. Ukisoma Yohana 10:10 inasema kwamba shetani ahaji bali aibe, achinje na kuharibu, lakini Mungu alikuja kutupa uzima kisha tuwe nao tele. Lakini ukisoma kitabu cha Ayubu 33:14 mpaka 16, Mungu mwenyewe anasema, anazungumza na sisi kupitia ndoto, kupitia maono, kupitia usingizi. Pale unapotujia ndipo huyafunua masikio yetu na kutuwekea mafundisho yetu. Sasa ukiona hizi ndoto, ni Mungu anakuelekeza, Mungu anakufundisha, Mungu anakuonya, Mungu anataka kuongoze kwenye njia ambayo itaweza kukuweka salama. Ndoto ya kwanza ni pale mtu anapokushawishi au kukimbiza ndotoni. Pale mtu anapokushawishi au anapokukimbiza ndotoni. Kuota unashawishiwa au unakimbizwa ni ishara ya kushambuliwa au ni ishara ya kutaka kutapeliwa, sababu mtu yeyote anayekushawishi ndotoni, ina maana kuna kitu anataka achukue kwako. Sasa inaweza iwe ni ndoa, mahusiano, biashara, kazi, huduma yako, nyota yako, hatima yako. Kwa hiyo unayemuona anakushawishi, ina maana ni kazi ya adui au adui anayetaka akuingize sehemu isiyofaa. Au ukiona unakimbizwa, ina maana kuna kitu unataka kunyang'anywa, kuibiwa, kuchukuliwa au kuletewa madhara kwenye maisha yako. Kwa hiyo chunguza ni nini kinakukimbiza au ni nani anakushawishi na anakwambia nini na kwa nini anakukimbiza, ili ukaombe ukatangue kile ajenda ya adui. Ndoto ya pili ni pale mtu akijaribu kukuchoma au kukushuti. Kukuchoma kitu cha ncha kali, labda ni msumari, labda ni kisu, labda ni panga au labda ni mkuki, au anataka kukushuti kwa risasi au amekushuti kwa risasi. Sasa angalia, amekuchoma au hajakuchoma, amekushuti hajakushuti, lakini hiyo yote process ni ishara ya kutaka adui kukuharibia maisha, kukuletea magonjwa, kukutenga na uwepo wa Mungu, kukuharibia nguvu za kiroho, lakini pia kukutenga na ufalme wa Mungu, lakini pia kuleta magonjwa, mateso, maumivu, kifo, changamoto kwenye biashara, kazi, huduma na masuala ya kimungu. Lakini tatu ni unapoona mtu fulani anataka afanye tendo la ndoa na wewe. Je, unajiona unafanya tendo la ndoa na mtu gani ndotoni? Hata kama ni mume wako au ni mke wako, unapoona mmefika ile level ya kufanya tendo la ndoa ndotoni, ina maana ni shetani amevaa sura ya mume wako au mke wako na bado yupo anashughulika na mambo ya giza na wewe. Kwa hiyo kuona unafanya tendo la ndoa, ina maana ni ishara ya kuchukuliwa nyota, mwanga, hatima, kuleta matatizo, maumivu, vikwazo kwenye biashara, kazi, huduma au kwenye future ya maisha yako. Ndio maana asilimia kubwa ya watu ambao unakuta wanafanya tendo la ndoa kila wakati, unashangaa hata hawapati uzao au wanapata complication au uchumi unashuka au unakuta wanakataliwa, kazi zinapotea, biashara zinapotea, vyeo vinapotea, kwa maisha yao yanaanza kuharibika. Unapoota unafanya tendo la ndoa ndotoni, si jambo la kufumbia macho. Lakini ndoto ya nne, ukiota mtu usiyemjua anakufuatilia. Je, unaona kuna mtu anakufuatilia ndotoni? Ukiona hivyo, jua ni mkono wa adui. Mtu anayekufuatilia ina maana ni ishara ya shetani, roho chafu, giza, kwa sababu shetani yeye ni kuchinja, kuiba na kuharibu. Na kama tunavyojua vita yetu si juu ya damu na nyama, kama anavyosema Waefeso 6 mstari wa 10 mpaka 20. Kwa hiyo ukiona mtu anakufuatilia, ina maana ni kazi ya adui anayefuatilia kwa karibu mwenendo wako, anayetaka kuiba, anayetaka kuchinja au anayetaka kuharibu. Iwe ni mahusiano, iwe ni kazi, iwe ni biashara, au ni maisha yako, au ni afya yako. Sita, ukiwa umefungwa au upo pangoni umenaswa. Kufungwa ni ishara ya kukosa uhuru, Kukosa mwelekeo, ina maana kujitenga na Mungu na baraka zake, kuwa gizani, kuwa sehemu ambako huwezi ukapiga hatua. Ina maana adui anakuwa amefunga mafanikio yako, amefunga hatima yako, amefunga mahusiano yako, amefunga biashara yako, amefungia nyota yako. Ina maana imewekwa pangoni, huwezi ukajinasua, huwezi ukajitetea na huwezi ukasonga mbele. Ndoto ya saba, mtu anakutemea mate. Kutemea mate kwenye ulimwengu wa kawaida, kitu unapokitemea mate au tunapokuja kutema mate ni kitu kina harufu mbaya au kitu tusichokipenda au kitu tunakilaani. Ukiona mtu anakutemea mate ni ishara ya dharau kwamba utadharaulika, ni ishara ya kukuchoka kwamba utachokwa, ni ishara ya kuumizwa, ni ishara ya kuonekana takataka, ni ishara ya kupoteza kile kibali, heshima na utukufu wa Mungu. Lakini ndoto ya nane ni mtu anakupa chakula. Kuota mtu anakupa chakula, chakula gani umeona unakula? Kama ni matunda au kama ni nani kakupa? Kwa sababu ndotoni hatuangalii tu kwamba tumepewa chakula, ni nani kakupa, alikuwa na makusudi gani? Lakini hata kama ni mtu wako wa karibu, shetani yeye ni mwizi, ana uwezo wa kubeba sura ya mtu yoyote wa karibu ili usihofie, lakini ni mtu mwingine tofauti. Kama juzi kuna mtu aliniambia aliota nyani anamkimbiza. Nyani akiwa anamkimbiza amemkaribia, baadaye akageuka ni mtu anayemfahamu. Kwa hiyo unaona kwamba adui anaweza kuvaa sura ya mnyama, adui anaweza kuvaa sura ya mti, anaweza avae sura ya upepo, anaweza avae sura ya mafuriko, anaweza avae sura ya nyumba, anaweza avae sura ya mdudu yeyote. Kwa hiyo tunachotakiwa hapa duniani ni kujua kwamba Mungu anakuwa anataka kutuepusha na kitu kibaya. Kwa hiyo ukiona mtu anakulisha chakula au anakupa chakula, kemea, haribu, sababu ni ishara ya kupachikwa magonjwa, ishara ya kuumizwa, ishara ya kuteswa, ishara ya kuchanganywa, ishara ya kufungwa, ishara ya kupandikizwa roho chafu na kukutenga na uwepo wa Mungu. Ndio maana ukiota kila wakati unakuwa unakula, unashangaa ndani ya muda mfupi hata ile hamu ya maombi hakuna, hamu ya kufunga hakuna, hamu ya kumkaribia Mungu hakuna, au hata ya kufanya mambo mazuri. Unashangaa unaanza kufanya mambo mabaya, biashara zinaweza kufeli, familia inaanza kupata migogoro, changamoto zinaanza kukuandama, mambo yasiyofaa. Kwa hiyo jua hapo shetani alikuwa kazini. Ndoto ya tisa, upepo mkali au kimbunga kinakuja. Je, kilitaka kukuzoa? Je, kimekuzoa au ulikuja ukataka kukupushi? Ni nini kiliendelea baada ya kimbunga? Hiyo ni ishara ya shambulio la kiroho linalotaka kuchukua uchumi wako, biashara yako, mahusiano yako. Ina maana ni adui anakuja kwa nguvu kubwa ya kutaka kuzoa kila kilicho chako. Ndio maana unaweza ushangae, ulikuwa na kofia kichwani inapeperushwa, ulikuwa na nguo labda inafunguka au nguo inafunuka, unaanza kuangaliwa viungo vyako. Yaani kwa hiyo hizo zote ni ishara za giza zinazolenga kukuletea aibu, kukushusha kiuchumi, kukurudisha chini, kukuletea magonjwa na maumivu, mateso, vifungo na pia kuharibu future ya maisha yako. Lakini ndoto ya 10 ni ndoto unashangaa mtu fulani anakugusa kichwani au mwilini. Ni nani anakugusa kichwani? Unapoota mtu anakugusa kichwani, ina maana anapeleka utukufu wako, anapeleka hekima yako, anapeleka maarifa yako, anapeleka ile nguvu na baraka ambayo Mungu ameweka kichwani mwako. Ndio maana maandiko matakatifu anasema kwamba akili au hekima au tajiri au nguvu ya mtu mwenye hekima ipo kichwani mwake. Kwa hiyo kichwa, anapo mtu kugusa kichwani, anapokugusa mtu kichwani, ina maana anachukua utukufu wako, anachukua baraka zako, anachukua neema yako, anachukua ushindi wako, anachukua kile kitu ambacho Mungu amekubariki nacho. Kwa ukiona mtu anakugusa kichwani ndotoni, usikubali. Wengine unashangaa na kunyoa nywele, mwingine unashangaa kuna kitu anafanya ishara ya fulani, kuna mwingine anaanza kukupiga piga kichwani au kwenye mwili wako. Ukiona hayo yote, jua utukufu wako unachukuliwa na kuna kitu unapachikwa. Kwa hiyo ukimaliza kuota hivyo, fanya haya. Hakikisha cha kwanza unajiosha, unajitakasa, unajisafisha kwa damu ya Yesu, unaomba rehema kwa Mungu akusamehe kwa yale yote uliokosa, lakini pia wasamehe wote uliowakosea, lakini pia wakusamehe wote uliowakosea, na muombe Mungu akusamehe kwa mawazo mabaya uliyoyawaza juu ya watu wengine. Baada ya hapo, mwambie Yesu Ashushe neema yake ya kukusaidia. Roho wake Mtakatifu ambaye yuko ndani yako aanze kukusaidia na kukuepusha na kila baya. Lakini baada ya hapo, mwambie ashushe moto wa Roho Mtakatifu utakaoweza kukusafisha, kuondoa kila chochote na mipango yoyote na giza lolote linalopanga kuharibu maisha yako. Baada ya hapo, mshukuru Mungu, mwambie asante Mungu kwa kuwa imekuwa na imetokea. Mimi maombi yangu kwa Mungu dakika hii, anyoshe mkono wako dakika hii, kila ndoto mbaya ikafungwe na kuharibiwa, lakini kila ndoto njema kwenye maisha yako ikafunguliwe na kupata kibali katika jina la Yesu Kristo. Baada ya hapo, nataka nikukumbushe, tuma maombi 12, lakini pia usiache kututafuta. Tuna vitabu sasa ni vitabu 65, lakini pia vipo vya kiroho kama 30 hivi ambavyo vyote utaweza kuvipata kirahisi kwa njia ya simu, kwa njia ya WhatsApp. Vitaweza kukusaidia kukujenga kiroho, kindoto, kimafanikio na kihatima. Unataka nini hapa duniani? Yote yanawezekana kwake yeye aaminie. Wewe tutafute tu na kupa hakika Mungu atakusaidia. Yesu atakusaidia kwa jina lake Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Shalom.